Familia ya polisi wa akiba aliyeuawa na wale waliojeruhiwa katika shambulizi la hivi majuzi eneo la Morijo, Samburu Magharibi, wanaitaka serikali kuwafurusha majangili wa wizi wa mifugo waliojificha katika bonde la Malaso kwa nia ya kuendeleza mashambulizi yanayoshuhudiwa. Aidha, imebainika bunduki ya polisi huyo ilitwaliwa na majangili hao na haijapatikana. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Morijo, Samburu.
Wakizungumza nyumbani kwao baada ya kutembelewa na viongozi kuwapa faraja baada ya kuondokewa na mpendwa wao, familia ya mwenda zake imezidi kushinikiza haki.
Atusaidie, hata sijui tutaanza aje. Jaribu wafanye uchunguzi, washike tu wale wametuletea shida. Sasa tumepata shida, hata hatujui tutafanya nini. Kwa hivyo wajaribu kutufanyia tu, kutusaidia, kutafutia ile ameua mzee wangu.
Tusaidie kutusikia mzee wetu, waweke pale mzuri. Asante na watusaidie kutusomesha watoto. Tuko na watoto wengi wa shule.
Aidha, viongozi kutoka eneo hili wamezidi kuvikosoa vikosi vya usalama vilivyo maeneo haya, kwani licha ya uwepo wao, mashambulizi yamezidi kushuhudiwa na mauaji ya makumi.
Askari wako huko, yes, lakini hakuna mtu anajua askari anafanya nini na watu anawawa. Juzi mabarabara ya Baragoi inafungwa, hakuna mtu anapita mpaka saa 7 usiku, saa 7 mchana, saa 8 mchana, ikiwa marisasi bado inalia, magari ikafungiwa. Sasa hata saa hii kupita hiyo barabara ni shida, mpaka hata saa hii ni rangers ndio natafutwa saa hii apitisha watu barabara. Muje mweleze Wasamburu wanataka nini, kwa sababu mimi ni kama ardhi ndio watu wanataka.
Watu wanaendelea kufa kila siku, wanyama wanaendelea kuibiwa na watu wanaendelea kutoroka makwao, mashamba hawakulima, mpaka mashule tunafunga. Ni lini mtasimamisha? Watu wangapi watakufa ndio muanze kusimamisha? Tungependa kuona serikali kuu ikisimamisha hii hali. Ya pili ni kuwa kila mtu aweze kurudi kwao. Jinsi tunavyokufa hapa ni kwa sababu kuna watu ambao wameintrude, wameingia mpaka makwetu. Imagine kuuliwa kilomita 1 kutoka hapa.
Wakazi na viongozi wameelezea kukerwa na kuchoshwa na mauaji ya kila mara na kuitaka serikali kuhakikisha inawafurusha majangili walio katika msitu wa Malaso ambao wamezidi kurindima eneo hili kupitia mirindimo ya risasi.
Serikali ingeingia ndani na kutoa na kupeleka hao kwao mahali wanatakiwa wawe, chief yao wako na MCA yao wako. Hii watu wangekuwa na hii shida ambayo wako naye saa hii. Kwa hivyo tuna saa ngine tunaona ni serikali ndio haitaki kusuluhisha hii mambo. Chief akiwa ndani ya hiyo area atatambua wakora, atajua ni nani ndio anakuwa nini. Watu wanatakiwa waende mahali wanapata services ya serikali, si kukaa jangili ndani ya misituni ya watu wengine na kuua watu kila siku. Kwa hiyo tunasema kwamba tumechoka, tumechoka sana, tunahitaji action ichukuliwe.
Mauaji haya yaliyopelekea mashambulizi ya wasafiri katika barabara hii ya Maralal kuelekea Baragoi ni mauaji ya punde ambayo yamezidi kuibua hofu miongoni mwa wakazi na wasafiri wa barabara hii. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Morijo, Samburu Kaskazini.